So what I did, nilichange, nikatoa hizo zenye, and I did that. Kidogo after few minutes, 5 minutes, nani
Elisha akaniuliza, mmeongea na Adede? Nikamwambia bado. Akaniambia Charles anakaa ni mgonjwa. Tukafurahia. Charles alilala siku moja, mwili inakuanga nzito, maana yale niliona si ya kueleza. Watoto wengi katika nyumba yetu, lakini hiyo ilikuwa chakula. Alitubariki watoto wakasoma vizuri, ni furaha, lakini imeonekana Mungu kitu nitasema pia, ndugu za Charles na dada za Charles, msiniache, nikikosea niko tayari. Hayo tu. Sasa nashukuru yale mmetufanyia.
Venye mmeelezewa mbele, tumepeleka Charles hospitali.
Nyumba yetu iko wazi, anahitaji ulezi. James
Akapewa dawa ya kulala, kalale.
takuwa kufika Jumapili asubuhi, sikueleza, nilimwambia enda hospitali, mattress alale hapa. Nililala hivyo kufika asubuhi mpa walijaribu wakaona tumbo ilikuwa imefura, haifunguki, hakojoi, apumui. Nikamwambia imeonekana Charles ataenda theater.
Na Mungu aifariji familia. Vile mama amesema hapa, mkiona anakosa mkosoe, mkiona anaenda kombo muingie hapo kwake, manake amebaki peke yake na watoto. Kwa hivyo tafadhali, na naomba haya yaweze kutiliwa maanani.